Si vyema tukamaliza miaka mitano bila kutambua mchango wao kwa kuweka kumbukumbu kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa leo ndugu zetu wa TPA tunawashukuru. Tunawashukuru sana kwa sababu mmekuwa sehemu ya, na kama kuna taasisi ya serikali ambayo imeunga mkono juhudi hizi, sababu juhudi hizi ni tofauti na majukumu ya kila siku. Majukumu ya kila siku yapo na yamewekewa bajeti yake, lakini kuna mambo hayawezi kuisha kwa bajeti tu, yanahitaji pia wadau na wapenzi wa maendeleo. Mkishikana wote mikono, mambo yanatokea kama ambayo tunaona sasa. Kwa hiyo nawashukuru sana TPA, imekuwa pamoja na sisi hata pale tulipokuwa na kampeni ya madawati. Nakumbuka kuna kipindi Mheshimiwa Rais alitoa pesa za kujenga madarasa, mimi nikaomba mheshimiwa za kununua madawati. Ilikuwa kampeni kubwa sana nchi nzima. Na kipindi kile nilikuwa bado sijateuliwa, alimpa aliyekuwa kakaangu Mekisadiki ndio kwa mkuu wa mkoa, wakati huo mimi mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Nilipofika kwenye nafasi ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, nikamwomba Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu hizi pesa zisiende kwenye madawati, uniruhusu hizi pesa ziende kwenye kujenga madarasa, alafu madawati niruhusu niingie mtaani niyatafute. Na furaha kubwa sana Mheshimiwa Rais alikubali, tukajenga madarasa 121. Alafu akaniruhusu nikaingia mtaani. Tuliunda kamati cha Neteni ndio kama champion kipindi kile nakumbuka. Tulitengeneza madawati 200,000. Wadau walitunga mkono tukapata madawati 200,000. Na nakumbuka vizuri kabisa ya kwamba TPA mlikuwa pamoja na sisi katika mchango huo. Kwa naomba niendelee kuwashukuru kwa kuwa pamoja na sisi bega kwa bega, na kwa kweli kupunguza kwa kiwango kikubwa watoto kukaa chini, jambo ambalo lilikuwa linaathiri pia uelewa na kuleta matokeo sio mazuri katika kufaulu. Kwa wakiona watu darasa la 7 kila mwaka Dar es Salaam tunashika namba 1, wajue jitihada za serikali yao na wadau wapenda maendeleo wakiwemo na TPA ndio zinaleta matokeo chanya na hatimaye kushika namba 1. Sababu mazingira ya shule yakiwa mazuri, ni hakika watoto hawa wanafanya vizuri na walimu wao wananufaika zaidi. Lakini kwa leo niwashukuru kwa sababu mmegusa katika kampeni yetu ya ujenzi wa ofisi za walimu. Ziko ambazo zimefikia hatua mbalimbali na zipo zilizokwisha kukamilika. Yalikuwa maombi mengi, walimu wanasema njoo zindue ofisi, njoo zindue ofisi. Sasa ofisi zimeshakuwa nyingi kwa kweli. Unaweza kujikuta na mwezi wa uzinduzi tu wa ofisi kila shule. Lakini niwahakikishie tu walimu ya kwamba tunaendelea na ujenzi wa ofisi kadri mazingira yanavyoruhusu. Hakika tutamaliza kama ambavyo tunavyotamani, shule zetu zote ziwe na ofisi za kisasa za kuwahudumia wanafunzi na kuwafanya walimu wakae katika mazingira mazuri. Kwenye hizo ofisi, ndugu zangu wa TPA, mfahamu ya kwamba tumejenga ofisi ya mkuu wa shule, utawala, mhasibu na kila aina ya mahitaji ya ofisi, ikiwemo kuwa na washroom ili walimu hao wasio wanatoka wanaenda nje tena. Sasa ziko shule walimu wanatumia madarasa kama ofisi, alafu choo wanachangia na wanafunzi. Hiyo kidogo inatweza utu wa walimu wetu. Ziko shule zingine walimu wanatumia makorido kama sehemu ya ofisi na wengine wanatumia miti kama sehemu ya ofisi. Nakumbuka hapa kwa meya, alikuwa meya wa jiji hapa Isaya pale Vijibweni nafikiri. Nikuta shule yake walimu wanatumia miti ndio ofisi, mvua ikinyesha wanakuja kubanana kwenye makorido. Lakini tayari wao tumeshawajengea ofisi yao na tumeshawakabidhi. Sasa hivi wanaishi maisha mazuri. Hata ukitaka kwenda kitchen party anaoga mle mle, anatoka ameshapiga perfume, anaenda kwenye kazi zake. Na hii ilikuwa inawatesa pia hata kubeba mizigo, kwa sababu unajikuta unabeba madaftari kwenda kuyasahisha nyumbani, alafu usafiri wenyewe ukiingia na mzigo na wenyewe ni changamoto. Kwa hiyo tuendelea kuwashukuru sana TPA kwa kuwa pamoja na sisi. Na sisi michango yetu sio pesa, vifaa kama hivi, tengeneza madirisha, Tengeneza miundombinu yote inayotakiwa, maana yake tuna uhakika ya kwamba tutafanya vizuri zaidi. Na mimi nitoe tu rai kwa viongozi wenzangu ambao tumepita kwenye hizi shule tukafanikiwa. Sio dhambi kurudi kuboresha mazingira ya shule zetu. Kama wamesoma shule yote ya msingi, wengine wamesoma Bunge hapo primary school, wengine wamesoma Tanzania, wengine wamesoma wapi. Kule tulikopita turudini jamani, tuboreshe mazingira yao. Hata kama sio kujenga basi kuwapakia rangi tu, ili shule iendelee kuwa na alama kutokana na wanafunzi waliosoma mahala pale. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wa TPA. Fikishie shukrani zangu kwa bodi, mwenyekiti wa bodi, fikishie shukrani zangu kwa mkurugenzi wetu kakaangu Kakoko na wafanyakazi wote kwa jitihada nzuri mnazozifanya. Si tu kwamba mmeboresha mazingira ya bandari, bali pia mnawajali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwapa sapoti pale mnapopata nafasi ya kufanya hivyo.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.